Anauliza muulizaji, je, inafaa kumpangisha nyumba mtu ambaye si Muislamu na mimi najua kuwa ana tabia mtu huyo ya kuabudu sanamu? Yasalu sailu hal yajuzu ijaru baitin li shakhsin ghairi muslimin wa ana a'lamu annahu ya'budu ba'd al-asnami? Aljawab, qulna al-aslu fi al-muamalati al-ibahatu hatta ya'ti al-hadhru ay al-man'u. Tulisema katika jawabu vile vile kwamba asili katika mambo ya muamalati ni kuhalalika mpaka ije dalili ya kuharamisha. Na dalili za kuharamisha mambo zinakuja katika hali namna mbili: imma dalili iliyokuwa ni ya wazi na imma dalili ambayo inatolewa kutokana na vitu vingine ambavyo vinafanana na hilo jambo. Wadalilu ala tahrimi imma an yakuna sarihan fi almawdhu'i nafsihi wa imma an yakuna mustanbatan min ashbahi dhalika ash-shay'i almamnu'i wa nadhairihi. Ukiangalia katika Qur'ani tukufu amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, amehalalisha Allah mtukufu, amehalalisha biashara na ameharamisha riba, kwa sababu neno al-bay' yadullu dhalika al-lafdhu ala al-mubadala wal-muawadha, sababu neno al-bay' linajulisha juu ya maana ya mabadilishano. Unatoa kitu unapewa kitu, au kitu kwa thamani. Na katika hilo pia inaingia masuala ya kukodisha. Unatoa manufaa ya kutumia nyumba, badala yake unapewa thamani maalumu au kitu chenye thamani na mfano hayo. Hiyo pia ni katika sehemu ya biashara. Kwa hivyo hiyo asili yake ni kuhalalika, sawaan akana almustaajiru musliman au ghaira muslimin, sawa sawa ikiwa mwenye kukodi ni muislamu au si muislamu. Wa alayhi fa'ala almuajjiri an yashtarita ba'd ash-shuruti allati yujibuha al-islamu mura'atan lid-dini wal maslahati al-'ammati. Lakini juu ya hayo yote, yule mwenye kukodisha analazimika kuweka masharti kwa yule mwenye kukodishwa. Almustajir apewe masharti katika kila mambo ambayo Uislamu umewajibisha kuyalinda. Mathalan, huyo mtu ambaye si Muislamu bila shaka ataabudu mila nyingine, kwa hivyo halazimishwi kusilimu ndio akodishwe nyumba, lakini anaweza kuwekewa masharti, mfano kwamba asifanye ibada za masanamu ndani ya nyumba. Aweke sharti lile mapema kabla ibrami al-aqdi, kabla ya kufunga mkataba anapewa sharti ibada zake za kutia masanamu ndani aziweke kule kule anakofanya ibada zake mwenyewe, lakini asitie ndani ya nyumba ile. Ni sharti linakubalika kumwekea mtu yule. Wafaqa ujira, lam yuwafiq la yuajjaru, lianna al-ijara aqdun mubahun walaysa aqdan wajiban. Ameridhia atakodishwa, hakuridhia basi ule mkataba utakuwa haupo tena, kwa sababu kukodishana ni aqdi au makubaliano ya khiari, si ya lazima. Kwa hivyo ni kutahadhari na hayo. Ama akiingiza mwenyewe yalikuwa ni ya haramu, ambapo wewe hukumruhusu wala hukuridhia kuyafanya yale, taban itakuwa dhambi ni yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yachukua mzigo wa dhambi ya mtu mwingine. Mithali mlikubaliana asiingize kitu fulani, akaingiza mwenyewe kwa khiari yake mwenyewe, wala hukuridhika na hilo wewe, basi wewe mkodishaji huna dhambi, huna dhambi. Mwenye dhambi ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo miamala hiyo inakubalika kufanya. Kama vile vile Muislamu anaruhusika kukodi nyumba kwa aliyekuwa si Muislamu. Haya ni mambo ya muamalat.
Kama vile vile mfano mtu ana gari, ndio sayaratu ujra, yarkabu wa yastaajiruha almuslimu ghayruhu wala mania. Mtu ana gari, taksi zile za kukodisha mathalan, hakuna kizuizi, anayekodi taksi ile Muislamu na alikuwa si Muislamu, yote sawa sawa. Wa huna wa hunaka sawaun, na hapa na kule sawa sawa. Wallahu ta'ala a'lam.